Hello guys, welcome back to Shiracko Media. Kama kawaida, we are the number one online TV. So leo niko hapa na Bwana Ng'ang'a. Bwana Ng'ang'a, ni aje?
Poa sana.
Habari ya masiku?
Nashukuru.
Hey, long time sana since tukiwa na wewe bwana. Kunaenda aje?
Naendelea salama mimi.
Hey, tangu upate Hustler Fund.
Mimi Hustler Fund nilikataa mimi.
Ah?
Nilikataa kwa sababu niliona kazi ya jinga yote.
Kwa nini?
Kulingana na mimi, hiyo ni utapeli wa hali ya juu.
Utapeli kwa nini na mnapewa pesa bure, mnarudisha after 2 weeks? Interest pia iko chini.
Kitu ya kwanza nikisema nichukue pesa kama ile ya Fuliza, nalipa na interest ya 5 bob. Between 5, 4 and 5 bob. Nikichukua hii ingine inaitwa Hustler, nalipa na interest ya 8 bob. Hiyo ni kuonyesha kwamba hao ni matapeli ambaye ni senior conmen ambayo wameamua wachukue Kenya for granted. Shida yetu wanaichukulia kipaumbele kwamba wanastahili kututumia kwa wakati huu ambaye tuko na shida. Ni kama mtu ambaye amekuta kuwa mgonjwa, halafu achukue fimbo akuchape. Kwa hivyo mimi nikaangalia nikaona pesa hiyo haiwezi kunisaidia kwa sababu ananipatia shilingi 475. Ikiwa 475 ninatoa pale kwa M-Pesa shilingi 30, that's 28 shillings. Ni is equivalent, ni almost 30 bob. Kwa hivyo nabakia na shilingi 445. Biashara ile rahisi kabisa dunia hii inakuanga kuuza karanga, njugu karanga ambaye inatoka Western na Central Eastern Province. That's Meru na Embu. Hapo ndio naweza pata njugu karanga na Western. Na ikiwa hivyo, gorogoro moja ya njugu karanga ni 500 shillings. President mzima wa Kenya yote kutoka Marsabit mpaka Kapanga anakupatia 440, 45. Iwezi tosha. Hiyo ni ya biashara ama ni ya kufanya nini?
Labda unaona angekuwa anapeana pesa kaa ngapi hivi?
Kama ingekuwa ni mtu ambaye angekuwa na think kama binadamu na yuko na humanitarian ground, ukweli, yani mtu ambaye yuko na utu angepeana at least iwe kama hata at least 30,000. Mtu angenunua kazi ya kuuza sweets, mandizi, vitu kama njugu karanga at least.
So tukiongea sasa hivi, wewe hiyo pesa hujachukua ama ulichukua na ulipi? Vile nimesikia wengine wakisema hapo awali wanachukua, wanaazimia, wanachukua na hawatalipa.
Mimi kusema hilo kweli, mimi nasitisha kuambia watu wale ambao wamechukua wasilipe, kwa sababu ni pesa, ni kama ndizi ambayo imeletwa na maji. Ya pili, mimi mwenyewe sijaregister licha kuchukua. Na ukiangalia hata namba zangu zote za simu ya Airtel, Telkom na Safaricom, hakuna moja hata saini kuonyesha ambayo nimeregister. Si kwamba mimi ni tajiri, si kwamba mimi sina shida, lakini sitaki mtu anichukue for granted. Yaani nataka utumie umaskini wangu kunitangaza kwamba umenisaidia na hujanisaidia chochote. Ninasema kama Mungu anaweza, basi atatupatia kiongozi ambaye anaweza fikia. Mimi sina wasiwasi nikisema kwamba hao watu wa Kenya sasa hii wanajuta. Kwa sababu kuna msemo wa Kikuyu unasema kwamba ikikosa kiongozi haifikii nyasi. Na kwa Kikamba pia nasema kwamba ikikosa kiongozi ni lazima ikunywe chafu. Kwa hivyo mimi naamini kwamba ni lazima Wakenya wakule uchafu na wateseke sana kwa sababu hawana kiongozi. Kama angekuwa na kiongozi angewaongoza kwa njia inayofaa. Nakumbuka kwamba kuna wakati alikuwa na Uwezo Fund. Kibaki alikuwa anapatia watu Uwezo Fund vijana 12, anawapatia 50,000. Hiyo ilikuwa pesa ambayo ilikuwa ni pesa ndogo, lakini at least kila kijana alikuwa anapata 4,000 na kitu. That means kama ingekuwa ni kuanzisha, naweza kuanzisha hata kama ni kazi ya kuuza mandizi, kuzungusha mandizi. Lakini hii ya huyu, kusema hilo kweli, kama si ujinga hii nini? Hata wewe mwenyewe ukifikiria, si madharau, si kwamba tunamdharau Ruto ama namdharau Gachagua. Lakini mimi nikiangalia pale hakuna mtu ambaye yuko na symptoms za leadership. That's according to my understanding. Sijui kama ni ujinga ama ni kutokuelewa ama ni, lakini reality ni kwamba 445 ni pesa ambayo unapatianga hata watoto wako pocket. Hata si vijana, si wasichana, ni vijana. Kwa sababu hata pocket ya shilingi 445 kwa msichana akienda shule hata haijatosha.
Labda tukiachana na hiyo kidogo tu, hiyo mambo ya Hustler Fund, Bwana Ng'ang'a, kuna video zako saizi zina trend sana. Ulikuwa unaambia Rais William Ruto that hana akili. Ulikuwa unamaanisha nini?
Nasema hivi, nilisema kwamba mzee Ruto atumie hata kama anaweza kuwa hana akili. Unajua akili ni God given. Wisdom is God given. Kama hakuna, atumie ya macho. Huwezi ambia Wakenya in 2013 naweza kumuona akiongea Kasarani akiambia kwamba watoto wa class 1 watakuwa na laptop. Mtoto wa class 1 kama ule wako. Sidhani kama kuna mtoto wa class 1 ambaye ni standard. Is like ule wako tu. Mtoto ni mtoto, no matter ni mzungu, ni Mwafrika, Mkalenjin, Mkamba, wote ni watoto. Si ni kweli? Laptop kwa mtoto wa class 1 ilikuwa ni kitu ambaye haiwezekani. Na yeye akazitisha kwamba itakuwa. Wale ambao walikuwa waka 2013, wale walikuwa class nursery ambayo walikuwa wanastahili kwenda class 1, by that time up to date wameshamaliza miaka ngapi? Hii ni mwaka 11. Walipata laptop. 2017 akaambia, nikasikia mimi mwenyewe na mdomo wangu akisema kwamba kutakuwa na watakuwa na kila county itakuwa na stadium. Mimi nimetoka Machakos. Mimi personally nimetoka Machakos County. Ile stadium ambayo iko Machakos County ilijengwa mpaka 1960s, ambayo ilikuwa inaitwa Jomo Kenyatta, Jomo Kenyatta Stadium Machakos. Ikabadilishwa ikaanza kuitwa nini Machakos Municipal Stadium. Ikabadilishwa tena ikarudishwa Jomo Kenyatta Stadium Machakos. Ikaenda Machakos County Stadium. Today inaitwa Jomo Kenyatta Stadium. Iko Machakos. Mtu alifanya tu kuweka viti za kukalia. Lakini hiyo kiwanja ilikuwa hapo na haijabadilishwa, na walikuwa hapo 10 good years. Na hiyo story alikuwa ameongea, Mungu akiona na watu wakisikia. Ya pili, amekuja the other day akatuambia after 10 day, nikiingia tu niinua Biblia.
Labda nikikurudisha nyuma kidogo, hiyo before ya Biblia, utapata kwa 2013 Bwana Ruto alikuwa na Uhuru. Mbona una attack Ruto peke yake? Yet alikuwa na Uhuru wakisema hizo ma promises.
No. Kitu ya kwanza, nataka kuambia 2013 alikuwa running mate. Kwani alikuwa amesimama kama mbunge? Alikuwa running mate. What is the meaning of the word deputy? Deputy ni kama bibi yako. Bibi yako ukiondoka kwa kitanda tu urudi Nairobi muache huko Dala, anasongeanga mahali ambayo ulikuwa umelala. Anatake nini responsibility zile ambayo ulikuwa unastahili kufanya, yeye anafanya mwenyewe. Na ndiposa unaonanga mtu mzee kama mimi nimeaga na watoto wanaendelea shule kama kawaida. Ng'ombe zinaendelea kulishwa kama kawaida. Boma inaendelea kuwa na fence kama kawaida na mimi siko. That means wakati ile huyu alikuwa hapo akiwa na Mheshimiwa Uhuru, ilikuwa inastahili kwamba kama kuna mahali ambayo ameenda kombo anarekebisha, kwa sababu yeye ni principal assistant. That's the real meaning of the word deputy. You deputize your boss.
Na hivi majuzi alisema kuwa akiweka Biblia tu chini hivi unga inarudi 70 bob. Wewe unaona aje so far?
Hiyo ndio nilisikia nikimwambia bwana, huwezi vumbaza watu miaka yote. Unaweza danganya watu fulani wakati fulani kwa kitu fulani, lakini huwezi danganya watu wote wakati wote kwa mambo yote. Ndiposa mimi nasema kama ni kufa, atikitaka tume watu mimi ni wawe, it's okay. Kwa sababu by the end of the day nitakuja kufa tu. Lakini ukweli nitamwambia, kwa sababu Korani inaniambia mimi ni Muislamu kwa dini. Lakini Korani inaniambia hivi kwenye Suratu Asri inasema wal hasri inna insana fi kusri ila ladhina amanu wa amilu salihat watawasubili haki watawasubili sana. Na hapa katika hii asiri mwanadamu yuko katika hasara, ila mwenye kuamini atende haki na akatazane maovu. Mimi namwambia atende haki na namkataza kufanya maovu. Akiona apite na kichwa yako is okay, no problem, but one day one time hata yeye mwenyewe ananipata huko. Ile kitu ambayo iliyoko juzi aliambia watu kwamba nikiweka Biblia chini nitaweka unga utakuwa 75 shillings. Sai baada ya hayo wiki mbili kisha akasema nipatieni 100 days. Bado sasa hajaweka Biblia chini. After 100 days Akaanza kusema apewe one year, one year, one term, one term, 75 years. Story ambayo hata ieleweki. Surely mimi ninajua kitu ambaye imekatazwa na watume wote waliokanyanga duniani, including wale wa Kiafrika kama Mkoa Kibiru, kama Mekatilili wa Menza, wote walikataza mtu mnafiki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakataza, Yesu Kristo akakataza. Mtu mnafiki dalili zake ni tatu: mdomo yake huongea uongo, akifanya ahadi hatimizi, na akikopa halipi. Huyu ni mtu ambaye hafai mbele ya watu, na dunia inamkataa pia, Mungu anamkataa. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko, mimi nataka Kenya nzuri. I want good leadership but not story of governor, no. It's not about leader. It's all a good leadership but not a leader. We have a lot of leaders. Hata kuna kiongozi wa waizi.
So hivi majuzi Bwana Raila amekuwa na mkutano hapo Kamukunji na after hapo akafly akaenda US. Na inasemekana kuwa wako kwa President Biden na Ruto. Labda unaona wanapanga nini wewe?
Kitu ya kwanza, according to kuelewa kwangu, hao kina Biden wanajaribu convince mzee Raila aungane na Ruto, according to kuelewa kwangu. Lakini ile kitu ambayo naweza kuwaambia, wanasahau kwamba Raila ni institution. Si Raila is just a spokesman of common mwananchi. Si kwamba ati ni yeye. Si Raila is a person tule Jaluo inaitwa Raila Amolo Odinga, no. Is a spokesman of Kenyans. That's why unakuta mahali ambayo ni stronger ni mahali ambayo hakuna hata Wajaluo wengi. Unakuta mahali kama Malindi, unakuta Kambas, tangu Wakamba tangu 2013, 2017 up to date bado hawajabanduka nyuma yake.
Labda wewe ufikiri kama kuna wanapanga handshake juu nimesoma magazetini na kwa news kuna wale wanasema that handshake inakuja. Wewe unaonaje? Wewe kama mwanaazimio.
Mimi naamini kwamba wajakosea. Kama Biden na government of America haikuweza kukimbia kuita Raila, angefanya mkutano pale kunaitwaje hapo Jacaranda, amini usiamini, ya Ruto angekuwa irrelevant. Na ndiposa alikuja na hii mambo ambayo ulisikia nikimwambia atumie akili na kama hana atumie macho. Akakuja story kwamba watu wakienda wataenda mahali kunaitwa wana Arizona, ili watu wakuje wakiwa na matarajio ambayo ninajua kwamba hata jana kuna watu ambao bado walikuwa bado hawajaenda nyumbani. Amekuja yeye na familia yake na vijana wake akitamani aone vile atapata sponsorship mtoto aende ng'ambo, kwa sababu kila mpangilio wa mzazi anakuanga na mtoto wake kaa vizuri. Nikiuliza babako sahihi, ana hii media ambayo unaifanyia Shiracko Media, nikikuuliza na niulize baba yako, anaiombeanga ikae kama citizen.
Kweli.
Kwa hivyo babako akisikia kama anaweza kwenda Arizona ukuje ukiwa sawa, atakuja mpaka na wewe hapa. Kwa hivyo wakati ambaye amefanya hivyo, Biden ametumia abracadabra akamuita, na ndiposa Raila akaenda na amekaa hapo for 10 good, na almost 10 years, 10 days. Na akifanya hivyo alikuwa anataka kuzuia ili waone vile ambayo anaweza kumconvince iwe na handshake, akakaa kama president, ndio Raila afanye nini, amcontrol. Lakini ile kitu ambayo nakwambia, Raila ametumika for so long time kama kioo ya viongozi waovu, wanajiangalia na yeye, wakitaka kujua raia wanasema nini, wanaita Raila, ndio Raila afanye nini, awe kama hapo next. Kumbuka Moi 1998 Raila akakuja na NDP. Kumbuka Kibaki 2000 and 2002 Raila alikuja na LDP, that's Rainbow. Ndio alikuja na kina Kalonzo, kina Moody Awori na wengineo. 2008 Raila akuja akiwa prime minister, anaweka government on toes for so long time.
This time round, either Raila tukubaliane na yeye vizuri au kiongozi wetu tusonge, kama ni hii government ianguke, ianguke, aendeshe yeye mwenyewe instead ya kuwa kama yeye mwenyewe ni kioo ya kujiangalia tunakaje. No.
So kwa hivyo wewe au support handshake round hii?
No, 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 no. Wacha nikwambie hiyo tu, sio mimi peke yangu. Hakuna mtu wa Azimio, either mtu alikuwa mole katika Azimio ambaye anaweza sema kwamba Raila akae na Ruto. Wanasema nini? Hebu niambie, how can you stay with a liar? Unaweza kaa na mtu mwongo? Hata bibi yako akiwa mwongo utakubali aje? Sasa ile anakuambia hakuna unga kunaye. Sasa ile amekwambia hajatoka nje, ametoka. Sasa utaamini aje? Either mpaka hiyo miaka amefika, sidhani kama anaweza change. Kwa sababu huwezi kuwa kama tunatumia kudivide kanisa. Kudivide mpaka kanisa, Waislamu against Waislamu, Wakristo against Wakristo. Alafu uniambie sasa tuende tukae nao. Bro, unaambiwa kwamba katazana kufanya vibaya. Biblia nasema, Quran nasema, Gide nasema, mpaka mila na desturi za mila nani za kabila zetu zinakataza. Kama wewe si mtu straightforward, wacha tuache. Wae tukae na mtu ambaye tutakuwa tukisukumana kila wakati na vitisho chungu nzima. Oh, nitapita wewe, nitapita, nitapita. Kwani naweza fanya nini? Kwani kuna mtu anaishi milele? Hiyo ni lazima tukubaliane. Mimi sikubaliani na hiyo. Hiyo nakwambia wazi. Wale ambao watachukia, it's okay. Unajua that's my personal opinion na my decision. Kwa sababu I'm already decided. Ule jamaa simuamini.
So tukimalizia, kuna huu anaitwa First Daughter Charlene Ruto. Last week ametrend sana akasema kuwa ako na ofisi na hadi ameintroduce staff yake. Wewe labda hiyo unaweza toa maoni gani kuhusu na hiyo?
Acha nikwambie. Fanya research kama kijana. Duniani hakuna first daughter. Hata wa Obama hajaikuwa first daughter. Labda iwe first family. Lakini sijaisikia first daughter.
Na
Na hakuna kitu katika katiba ya Kenya tunalipa na pesa yetu ya ushuru inaitwa first daughter. Ya pili, simchukii huyo msichana kwa sababu si mtu wa rika yangu, ni mtu wa rika ya watoto wangu. Na ninasikia aibu kuongea kuhusu yeye kwa sababu ni msichana, anaweza olewa na hata na kijana yangu ama hao ameolewa, wapatane na mtu kama mtoto wangu wakiongea, au kama baba yako alinitukana for nothing na mimi sitaki. Lakini reality is a cartels of con ladies and a gentleman.
Juzi alisema ofisi yake
Kwa sababu ukiangalia unawezaje sema kwamba ulikuwa unauza nini? Unauza smoking.
Smoky.
Ya kwanza mwenye kuleta kuintroduce smoking hapa alikuwa anaitwa Oscar Kamau King'ara. Ule aliuawa pale. Na ndio alipata pesa na akafungua Oscar Foundation. Na ndio tulikuwa tumekufanya kazi hapo, mimi nimekufanya kazi hapo. Ikawa kama ni kama foundation ya human rights. Na ikawa kama hiyo mambo ya smoking, unakumbuka huyu jamaa ilikuwa anaitwa Nyambane akisema hata ukitupia mbwa iwezi kuliwa, iwezi kula. Hizo wakati huo tulikuwa tunajaribu kuuza hiyo ina tu support, tunafanya nini? Tunaelezea story ya human rights. Hiyo ya kuuza smokings ikiwa huyu madamu anasema sikumuona.
Anasema alikuwa anauza Daystar University, wewe ulikuwa Daystar.
Sasa akisema Daystar, mimi sielewi kama Daystar University next kuna kanisa inaitwa Gospel of God Church. Tulikuwa naendanga hapo. Na watu wa Daystar tulikuwa naonana nao kila wakati. Na alikuwa anauza nini smokings. Je, kama alikuwa hapo next tunapakana na ukuta, wakiongea kwa mboma, si tunasikia tukiwa next. Nenda hapo katikati ya ukitoka karibu roundabout iko karibu mochari, utaona Daystar University next unapata hiyo Gospel of God Church ambayo inaitwa Sisters Church. Kwa hivyo ninaelewa hii maneno. Nilimuona akiongea, mimi nikajua ni tabia tu. Kwa hivyo Siwezi kumwambia afanye nini, lakini kwa wale ambaye hamuelewi watadhania ni kitu ambaye anaongea maana, lakini hiyo ni bullshit. Tena hiyo ni story ambayo hakuna. Hakuna kitu inaitangwa first daughter. Hakuna. Uhuru alikuwa na msichana Ngina, hajaikuwa first daughter. Kenyatta mwenyewe alikuwa na Wambui, walikuwa wengi mpaka wengine hata Christine Flat, umewahi kusikia first daughter? Kibaki alikuwa na kina sijui wengine aitwa na kina Judy, umewahi kusikia first daughter? Moi alikuwa na kina Juni, sijui Juni, sijui Jeni, umewahi kusikia first daughter? Surely hii ni tabia aina gani?
Ng'ang'a, labda nikikuuliza hii swali before tumalize. Najua unafahamu kuwa Uhuru anaondoka kama Azimio chairman. Do you feel Wakikuyu watajitoa pia? Nimesikia kumeanza kuwa na mgawanyiko kwa Azimio. Do you think Wakikuyu pia watajitoa naye?
Wacha nikwambie bro, Azimio ni kama hii miti kwenye hiki kingi kubwa, kwenye hiki kingi kubwa hii ni ODM ambaye ndio imeshika mizizi. Hapa juu inafuata, katikati inakuwa ni Wiper. Branches ndio nakuta utu chama UDM, sijui PA, sijui Maendeleo Chapchap, sijui Jubilee, of which hii miti ukikata hiyo branch, hii miti itakauka, lakini ukikata hii kikingi ndio itakauka, itakuwa kuna miti tena, kwa sababu umekata mama yake. Kwa hivyo Azimio naweza kuniambia imeondoka, imeisha. Ukitoa ODM, withdraw ODM, basi Azimio itaanguka. Ama withdraw ODM na Wiper, hiyo inaanguka. Lakini ukitoa KANU, utoe Jubilee, utoe Maendeleo Chapchap, utoe PA, utoe hata ile hao Maurio wanasema si UDM, no problem. Ndugu yangu, kuna vitu zingine ambayo huwezi cheza. Hii mchezo ambayo wanaongelelea ni kama vile unaenda kwa mboma yako, unaona mtoto ananing'inia na trouser yako akikulaki, na wewe hata utasimama, unaendelea tu. Kwa hivyo haina matatizo. Ya pili ingine inakuwa ni story, kwa sababu niliona story ingine juzi watu wakisema kwamba Oparanya ameshahama ODM, Jubilee imehama Azimio. Na siku hiyo tulikuwa kwa mkutano pale, niliona Secretary General wa Jubilee, sasa Jeremiah Kioni, nikashindwa sasa, macho yangu ndio hayaoni ama wale kwenye kuniambia ndio waongo. Na nikaona Oparanya walikuwa wanasema kwamba ameshaenda na Waluhya wengine wote wakaingia UDM, lakini hiyo nyingi yake ni story. Hakuna kitu ambayo ananiambia hapo kwamba hao wameshatoka. No, wakiwa kama ni Mheshimiwa Uhuru atoke, no problem, no problem, kwa sababu bila Uhuru si tulikuwa naenda, with or without Uhuru tunaendelea, haina matatizo. Uhuru is not the mother or father of Kikuyu community. Two, Uhuru is not the founder of Azimio. Kwa hivyo Uhuru vile alikuja anaweza toka, na akitoka hakuna kitu ambaye atazuia, kwa sababu hata wakati ambaye alikuwa na campaign sidhani kama ameongea more than 10 times akizungumzia mambo ya Raila. Kwa hivyo si hatuna matatizo. Ile kitu ambaye tunaye na haja ni kwamba tuko na Raila hapo na tunasonga as our leader for the time being. For the time being.
Labda sasa hii ni swali ya mwisho before karibu nisahau hii swali. Last week kuna huyu gavana wa Meru anaitwa Mwangaza alimpeachiwa. Unaona alideserve impeachment?
Kitu ya kwanza ile kitu ambayo wale wako naye, na utanisamea kusema hivyo, niliona kama utoto.
Mbona unasema hivyo?
Kwa sababu kitu ya kwanza ule mama Ule mama wana shida naye kwa sababu ni independent candidate na wako against bwana yake, of which hiyo ni zile ambaye ni minor differences. Ukiangalia ule mama ni independent candidate, alipendwa na raia, but wale wanamchukia ni ma MCA. Kwa hivyo inakuwa kama ni home affairs. Sioni kama ana deserve kuwa impeached, but kulingana vile ambaye ninaona kuna mkono ya watu kadhaa ambayo iko ndani. One, Peter Munya anaweza tumika kuwa kwamba anataka kusambaratisha, a make sure kwamba Kiraitu ameondoka na pia huyu hataenda vizuri, ndio apate nafasi ya kusimama na succeed. Ya pili, kuna bwana anaitwa Kathuri, pia anaweza kuwa na matatizo kama hiyo ambaye anataka kuingia kama gavana. Ya tatu, Kiraitu anaweza kuwa kwamba anataka kumsabotage. Sasa nao wale wakawachilia nafasi vacuum, ndiposa unaona wamesukuma mpaka imefika kiwango kwamba wamemleta mpaka hapo. Walipoulizwa, niliona mahali clip nyingine ambayo walikuwa wanasema kwamba wameshakubali na hiyo hakuna matatizo tena, wakati ambao alikuwa Embu. Kisha baadaye anaongea after 2 days wameshamufikia kwamba wamemimpeach, hiyo story imefikia kwa Senate.
So naona wakati umeenda, Bwana Ng'ang'a, asante sana kwa wakati wako. Labda unaweza ambia nini Wakenya pale?
Kitu ya kwanza ile ambayo naweza kuambia Wakenya ni kwamba in this country we want good governance but not governor. We want good leadership but not leader. Kwa sababu kuwa leader, unaweza kuwa na leader ambaye ana lead vibaya, na naweza kuwakumbusha kwamba ikikosa, tunasemanga kwa lugha na desturi za ketu Kiafrika kwamba chochote kikosa, wanyama wote ama watu wakikosa kiongozi huwa wafikii chakula. Ndiposa unaona hata saa nne ikifika unakuta watu wamejaa barabarani mpaka ili aibu wazuiliwe, government of this country izuie aibu, imefikia kiwango kwamba wanalipisha mpaka Uhuru Park 100 shillings ili wahakikishe kwamba watu wataenda kulala huko, kwa sababu watu wamekosa mahali pa kulala. Mtu hata kitu yake ya tumbo ana ya kuweka kwa tumbo peke yake. Of basic needs of every person ama kila mtu dunia hii ni chakula, ni food, shelter and the clothes. Kama watu wanaweza kwamba mtu hawezi ku afford food and shelter, how do you expect awe na clothes? Kwa hivyo nawaonea huruma na naomba Mungu awaongoze ili tuweze kufanikiwa, kwa sababu hapo tumefika, sioni vile mambo inakaa vizuri, lakini muamini, tuungane pamoja, tujikakamue kuondoa mabepari weusi. Eli bepari mweupe, kwa maana unaweza kumwona akiwa mbali kuliko bepari mweusi kabila yako, na anakunyanyasa akiwa mbaya kuliko mzungu. Mungu awabariki.
You have been watching Shiracko Media. Remember to subscribe. See you.